Sasa Jux bana, wewe bana, ujue moja kati ya vitu ambavyo katika siku za karibuni vimekufanya umetokelezea sana kiakili mbali kazi zako ya muziki. Kiukweli mahusiano. Sio kama mara ya kwanza umekuwa na mahusiano. Mara kadhaa umekuwa na mahusiano, yamekuwa yanasisimua hivyo hivyo tu.
Inasisimua.
Lakini safari hii imekuwa kama imeleta sana, yani watu kama imeibua, imetrendi sana, au sio bana? Unafikiri nini kimewachangamsha Watanzania? Na niwe mkweli, wengi wameipokelea chanya sana mahusiano yako haya.
Sana, very positive.
Ndio, ndio.
Ni wewe mwenyewe tu ulivyo approach au wewe mwenyewe unahisia kwamba mahusiano haya pengine ukilinganisha na yale ya awali haya yamekuwa kidogo, yamekuwa kidogo
Au yale
Mm, mjarabu zaidi.
yana ladha ambayo hujawahi mwenyewe kuiona, maana hata wewe mwenyewe Jux kama umezama hii.
Maana kila mahusiano yanakuja na ladha yake.
Umemuona kabisa kadumbukia hivi.
Sisi watoto wa kiume tukikucheka sema mwamba, maana Jux wa mtu wa kujihold, anajihold sana yani.
Kadumbukia huyu. Eh, sana. Sana.
Yes, siku zote tunamuona ana control mahusiano. Lakini safari hii kama kazama
Eh, lakini hii yaani
Ingia mzima
hivi.
nyie semeni tu.
mzima.
Yani kama wewe liwalo na liwe.
Laliwe.
Hebu tu kuwa mkweli, tuko madume tu.
Tuko wenyewe hapa.
Eh, ah.
Rest nenda nje kidogo bwana.
Hebu nenda mara moja tupishe kidogo.
Wewe tupishe bwana, tuongee mazungumzo ya kikubwa hapa.
Eh, tupishe kidogo.
Hii inaitwa mano a mano hii. Man to man hii.
Eh, eh.
Kikao chetu hiki.
Kao chetu hiki bwana.
Okay, naweza nikasema unajua kila unapokutana na watu ni vitu tofauti. Na mimi huoga kwenye maisha nasemaga kunaga kufeli ni kujifunza.
Ndio.
Yaani mimi nikikosea kitu basi kwangu najua kama ni kitu cha kujifunza kufanya kitu bora zaidi.
Ndio.
Pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mahusiano yote, wasichana wote ambao nimeshawahi kuwa nao nyuma, kila mtu alikuwa na faida yake na kuna faida alinipa na kuna kitu nilijifunza pia. Kwa hiyo siwezi nikasema hamna mtu yote ambaye alikuwa zaidi ya mwenzake. Alikuwepo pale ili mimi kufika hapa leo.
Ndio.
Lakini kwa huyu tofauti nadhani hata watu wamepokea sana kwa sababu nadhani userious umeonekana kwa sababu hata familia pia. Unajua ni katika mitandao alionekana mimi kule kwao nilivyopokelewa na familia yao.
Mm.
Walinipokea ambacho kwa sijawahi kwa mtu yoyote before kuonekana kama vile.
Okay.
Na huku pia alivyokuja yeye hata familia ilimpokea vizuri. Na wanajua, unajua mama, dada wenyewe wanajua, wakimwangalia mtu wanajua.
Kweli.
Hata ukiona especially wazazi wetu kama
Huyu ni wife material.
Sana.
upande wa kike kama wakina mama wanajua. Kwa hiyo walivyokaa naye kwa muda, naona hata wao upendo wao ulikuwa mkubwa zaidi kwa sababu mimi nilianza kukutana naye na kumpenda before hata wao hawajamuona. Na kule upande wao pia hata mimi I was so surprised kwa sababu ni mtu ambaye nilipokelewa kwa ukubwa sana, mama nani. Nadhani hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili pia yule binti mimi nilikuwa pia sijui ni mtu ambaye alikuwa pia watu hata huku especially wasichana wadogo walikuwa wanamfuatilia kwa sababu ni mdogo pia, mdogo sana, sasa hivi ana umri wa miaka 23. Lakini vitu wanavyovifanya hata nchini kwao wanakuwa wanampenda kwa sababu ni msichana mdogo, lakini vitu vyake vingi viko kwenye yani vinapendeza watu wengi. Ana maskendo skendo, anajituma, anafanya vitu vingi, ni influencer, anafanya biashara, ameanza kuigiza mdogo. Yani CV yake kwa muda mfupi amefanya. Kwa hiyo hata hao wa Nigeria wanajivunia. Ndio maana hata ukiona kwenye comment zangu.